Majina ni Simo, sociologist, secretary general. Watu wote ni wabaya. Hawezi sema ati watu wa magari ni wazuri kuliko watu wa pikipiki ama watu wa pikipiki ni wazuri kuliko watu wa magari. Hapana. Ukifanya tu analysis yako kwa hizi barabara, NTSA kama inaweza fanya analysis kwa barabara zote hapa Kenya, utaona kuna watu wa magari wana overlap. Kwanza hizi gari ndogo ndogo hizi private wanapenda ku overlap sana. The same watu wa piki pia huwa wana overlap, lakini sasa piki unajua ni ndogo, inaweza pita kwa space kidogo. Unaona watu wana overlap wrong direction nini nini. So watu wa magari leo mko na strike, mna strike ya kwamba watu wa boda wanachoma magari yenu sana, of which inaweza kuwa ni ukweli. Unajua watu wa boda ni wengi na wanatumia ile wingi wao hapa Kenya, kwa sababu ukikosea mtu wa boda hapa saizi tu watafika hapo watu 1,000 na hakuna kitu utawafanyia. So watu wa boda pia msitumie wingi wenu ile numbers kuhumiliate hawa watu wa matatu. Na watu wa matatu pia mko na ujeuri. Watu wa matatu ni watu wabaya sana, huwezi watetea hao watu. Abiria tu akose kulipa hiyo fare tu kwa gari, uone conductor na driver venye watafanyia huyo mtu. Wataweza kukurusha nje kama matatu inatembea. So watu wa pikipiki, watu wa PSVs, nyinyi wote mko na makosa. So serikali lazima iingilie kati ya hawa watu, kwa sababu pikipiki ikikonga gari by part luck, unaona wale watu wanakataa kabisa, lazima akuwe compensated, alipe huyo mtu immediately. So watu wa pikipiki wanaona nyinyi mnawadharau, mnawaandamine, ndio maana in case tu ukonge pikipiki, watu wa pikipiki watachoma hiyo gari.